Beautiful people, mambo zenu wapenzi wangu. Uso wangu umekaa vile na udongo. Mambo zenu wapenzi wangu, mimi naitwa Munno as you all know, nimekuja kuwafundisha tena kitu kingine. Title ya video inavyosema hapo, jifunze jinsi ya kuchonga pua. Pua. So unaweza kuwa na pua ya kihutu au una pua kama Shem Darling Rotimi, but you gonna make it grow, you gonna make it like Msomali, so worry not. Kwa hapa yani waambieni, msije mkaona watu wana pua ndefu kwenye movies au kwenye nini mkahisi labda they are ni God's favorite kids, like wamependelewa, like no, kuna trick they are doing and they make pua zao zinakuwa yani kapua kana minywa hivi. So mi sio mchoyo, I want to share with you yani step by step. Unajua kuna kuchonga uso, kuna kuchonga kitu. So here technically hapa leo tunafundisha jinsi ya kuchonga pua. Do not worry kama una pua kama ngumi, don't worry. Ndio maana makeup zikae. By the way, hapa nataka kupaka foundation. Hii foundation ni nzuri, nimechanganya na glow fulani hivi, ndio maana inang'aa. So if you want to know jinsi ya kuchonga pua, watch this video. My name is Munno and let's get started.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great.
Tunatakiwa kujua katika kuchonga pua. Haya, kitu tunachotakiwa kujua katika uchongaji wa pua, pua inachongwa baada ya foundation. Kama hivi, mimi nishapaka foundation. Huwezi kuchonga pua kabla hujapaka foundation. Utachongaje sasa? Kwa hiyo ukishamaliza kupaka zako foundation yako unaipenda, for example mimi nimetumia iko wapi? Ngoja. Nimepaka hii hapa foundation ya MAC. It's not original but I like it. It gives me, it's not original. So lazima kila siku utumie vitu original na sio. Anyways, kwa hiyo ukishamaliza kupaka zako foundation, unatakiwa sasa uwe na mahitaji ya kuchonga pua. Mahitaji ya kuchonga pua ni vitu vifuatavyo. Mimi ni Munno, na ukiwa unajifunza kitu unajifunza kwa Munno. Kwa hii trick yangu nitakayokupa ni trick ya Munno, so unaweza kujifunza kwa mtu mwingine ikawa tofauti. Mimi huwa sichongi pua kutumia cream, concealer cream. I stopped it miaka iliyopita. I don't use. So mimi huwa natumia setting powder. We gonna use this Sacha. Yes, natumia hiyo and natumia contour powder. Yani sipendi kutumia cream, concealer ya cream ama contour ya cream kwa sababu naona uso wangu nitaujaza vitu vingi and I don't like complications. Kwa hiyo make sure una setting powder yako, either Sacha ama ile setting powder yote ama ile banana. Then unatakiwa uwe na brush, hii brush fulani hivi ambayo imepinda, imechongeka. Unaiona hiyo brush? Inakuwezesha wewe kupitisha pembeni, unakuwa na uwezo wa kuchonga. So lazima una vitu viwili, setting powder na contour. Contour powder. Sasa wewe depends wewe kama utatumia ya cream is you. Contour tunatumia hii hapa. Contour, you know contour, nishafundisha contour ni nini. Contour sio kwenye geography, contour ya kwenye makeup. Then we going to have hii brush, so muhimu sana. Tunaenda kutumia na brush ya kupakia, brush eti brush. Brush ambayo ina yani iko, what do we call it? Yani iko edged, ambayo unaweza ukapitisha maeneo fulani ukachonga. Then basi, so let's keep going. Hakikisha ushapaka foundation. Hey, ngoja upake bila foundation uone mambo yanavyokuwa huko. Ukishamaliza unachukua brush yako ambayo ni edged, ambayo ndio hii, unaweka ule upande ambao umechongeka, unafanya hivi, una highlight kwenye kona za pua huku pembeni huku.
Poda unaweza kuisambazia ukaendelea kuipeleka hadi kwenye mashavu kwa sababu ni baking. So hii unaiweka hapa itategemea na wembamba wa pua unaotaka wewe. Kwa hiyo ukishaweka hivi unatumia contour powder. Unachukua contour yako sasa ambayo ndio hii, na ile brush yako nyembamba unagusa kwenye, make sure contour lazima iwe nyeusi kukuzidi, na kama huna contour unaweza kutumia kama una eyeshadow ya brown, lakini contour lazima iwe nyeusi, sio nyeusi sana, depends na tone ya ngozi yako. Unaweka pembeni sasa, yani baada tu ya ile poda unaweka contour. Umeona hivyo? Na huku hivyo hivyo. Ukimaliza, ukishapaka hivyo, kwa sababu itakuwa weusi, unaanza kublend ili isionekane kama vile umepaka. Kwa hiyo unajua kublend, unatakiwa kublend maana yake ni kwamba kitu kisionekane kama kimepakwa, yani kama vile kipogo wakati hakipo. Kwa hiyo tuna blend. Take your time to blend, take your time to blend, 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 blend. Ukimaliza unachukua tena ile poda yako ile. Most of the people, I don't know, but most wanatumia cream. Kwa hiyo cream, let's go with my technique, mimi situmii cream. Unachukua tena poda, unaweka huu wazi ambao utakuwa umebaki hapa. Kwa huu wazi utakaoweka ni katikati ya ule weusi, yani ni katikati ya ule weusi ulioweka. You dig? Kwa hiyo hii tuseme hii inaitwa highlighting. Yes, this is highlighting. Kwa highlighting yako inakuwa kwenye hapa katikati ya pua na huku mwisho. Na huku nimewaambia unavo uwekaji wa hii poda inategemea na wembamba wa pua unaotaka. Kwa kama unataka pua iwe ndefu zaidi, ionekane ndefu zaidi, lazima udogoshe uwe weusi unaopita. Unafahamu? Unafahamu? Like that. So, afu kingine usipindishe mstari wa pua. Utakuja utokezea hapo kama sijui nini. Yaani hakikisha huu mstari unaotengeneza pua, focus. Huu usipinde huu. Hapa. Hata sijaangalia kwenye kioo. Mnakaona kapua kangu, mnakaona kapua kangu. Baada ya hapo una bake sehemu za uso zilizobaki. Hapo including paji la uso. Unaiacha poda yako ibake, unaiacha poda ikae kwa muda kidogo kwenye uso wako ili vitu vingie ndani zaidi. Baada ya hapo tutaona itakapokuwa. Ngoja niende nikamalizie kuweka hizi kope, nitengeneze nyusi zangu na macho, then I'll be back, okay?
Okay, we are back, we are back. Sasa nimeshamaliza na pua yetu, mnaiona ile poda ishajibeka. Tutatumia brush yetu ya kutoa poda, tunatoa tu poda kama kawaida. Mmeona hapo? Mmeona hapo? Usiku iko wapi? Yaani kama unamtoka usiku ndo it's better ukafanya hivyo, lakini kama ni mchana, mchana sikushauri. Unatumia hii, hii ni highlighter. Highlighter yako tu mwenyewe, lakini mimi napenda hii iko kama ina rangi fulani hivi. Ngoja niipake muone. Unapaka hapa kwenye mwanzo wa pua, sio ni mwanzo hapa, sio ni wapi, ila angalieni tu nisije kuelekeza hapa hapo na hapa pua inapoanzia juu hapa. Lakini kama ni mtu ambaye unapenda vitu extra, unaweza pia ukatembea hivi mchana, it's fine kwa sababu haiboi sana. Umeona? Kwa hiyo ngoja ni Hi beautiful people, I hope mtakuwa mmejifunza. Nimerudi tena kuonesha inavyokuwa pua yangu ndo kama hiyo. I hope mtakuwa mmejifunza, I hope mtakuwa mmeelewa. Kama hujaelewa sijajua, ila unaweza kuangalia video mara nyingi nyingi utaelewa. Usahau subscribe, usahau kulike, comment, share, lakini usiipe vidole yangu. Mungu apendi. I'll see you guys on my next video.